Mjadala kuhusu marekebisho ya katiba umekuwa mada ya kawaida sasa katika mikutano ya kisiasa humu nchini, wanaopinga juhudi hizo sasa wakizitaja kelele na usumbufu kwa taifa. Naibu Rais sasa akitaja siasa hizo za marekebisho ya katiba kama kelele zinazowasumbua Wakenya, ambao anahoji kuwa wana busara ya kufahamu wanachokitaka katika swala zima la marekebisho ya katiba.
Ndio wanatusumbua na siasa mingi ya kusema tubadilishe katiba pande hii, sijui tubadilishe katiba pande hiyo, sijui tufanye ile, tufanye ile. Hiyo mambo yote ya kubadilishana mambo ya katiba, wananchi have the final say. Wananchi ndio wataamua mwisho, na wananchi wanajua ni nini kinawafaa na ni nini hakiwafai. So tuachane na story mingi.
Maono ya naibu rais William Ruto akiungwa mkono na seneta wa Meru Mithika Linturi.
Kama hiyo wewe umekula kiapo ya kulinda katiba na katiba inasema itabadilishwa namna hii, heshimu katiba, leta mbunge ikuje na initiative yake ama ya popular, lakini kama kuna mawazo kama hayo, tumia ile njia imeandikwa. Kama sio impunity, sijui impunity ni nini nyingine. The prince, the laws of impunity, our great leaders in this country, and we must stand out strongly kusema sasa kama mambo hayajafuatilia mpangilio wa katiba, sisi hatutakubaliana nayo.
Aidha, pia wabunge walioandamana na naibu rais waliunga mkono mdahalo huo.
Tunasema kwa haki 2022 tunatafuta kiti, na miaka inaenda tu, mlikuwa mnaongea siasa sijui nini. Hakuna siasa. Kwanza maendeleo, siasa ifuate, lakini 2022 tuko na deputy president.
Hakuna shortcut ya State House. Sawa, hakuna shortcut ya State House. Ilete hiyo yote pamoja na Baba Radam, pamoja na Beba Baba Ikulu, no shortcut to State House. Tutakuwa tunaomba kura, unapewa na wananchi, unaenda unawafanyia kazi.
Ruto sasa akionya siasa hizi zinatishia juhudi za kuhakikishia umoja utangamano wa kitaifa na iwapo zitaruhusiwa kuendelea.
Na ile tutafanya ni ile inafaa mwananchi, sio mambo ya viongozi tena. Ama ni aje? Tuko pamoja?
Ruto alikuwa amezuru eneo la Mikinduri, kaunti ya Meru, ambapo aliongoza hafla ya kuchangisha fedha.
The Prime Minister to be here.
Huku hayo yakiendelea, kinara wa ODM Raila Odinga aliendelea na kampeni yake ya kupinga mradi wa punguza mizigo.
Now you cannot just wake up one morning and go to your office and begin to draft amendment to the Constitution and then purport to have collected signatures around the country. Now you ask people, who were these people who signed the so-called Punguza Mizigo initiative? There's supposed to be 1 million people. Earlier on, I was in Vihiga and I asked the people, did you sign the BBI petition? And the crowd said no.
We are looking for bigger things, bigger than even Ruto thinks. I can tell you, what we are looking for is bigger than Ruto, is bigger than any individual leader is looking for. So he should not worry about Raila. Raila is looking for bigger things to be noticed in the continent, where presidents are noticed to be envoys is because you are looking for bigger things. And Raila is looking for a bigger thing for this country and for the continent. So let us seize this constitutional moment.
Raila aliyazungumza hayo akiwa katika kaunti ya Siaya. Angela Cheror, K24 Wikendi.